Mimi watu kusema naishi kama mbunge, mi naishi tu maisha nini tu, ni vile tu ukiparara watu wataongea, ukikaa poa watu wataongea, tumbo ikifura itaongea, ukikonda wataongea, watakuwa wamekupima. Unaona, mi nataka kusema ya kwamba mimi nafanya biashara ambayo biashara yangu napata through wale nafanya nao through loyalty. Uhusiano yangu na Farouk hatujai kuwa close sana, but si mtu mbaya vile watu wanasema. Hatujai kuwa close but si mtu mbaya, but mimi ni rafiki ya watu wako kwa government, but mimi niko na urafiki na watu wako kwa government, but mimi niko loyal kwa Raila Odinga na ODM as party.
Ghetto President. Tumeona leo bwana umepiga luku alafu tumekuona Zanzibar ndio umeland ama vipi?
Luke, mimi ni mtu Luke, hakuna Mjaluo sio Mluke. Wajaluo wote ule apigi Luke ni vile mambo yake haijaanza kuingiana, lakini bado utapata anajaribu. So mambo ya Luke si eti limeanza leo ama jana. Ya pili, Zanzibar nilishatoka, nilirudi jana. Nilifika hapa saa 9 kwa sababu kutoka hapa mpaka Zanzibar ama kutoka Zanzibar mpaka hapa ni 1 hour 20 minutes. So nilisharudi.
Na najua siku hizi tumekuona sana katika safari nyingi tangu especially tangu tuingie broad based. Tumekuona kwa safari za ndege karibu wiki haiishi, tumeona Gaucho ako mahali fulani, ako mahali fulani, anajivinjari pale. Pengine tu unaeleza watu maisha yako imebadilika ama watu wana feel kwamba pia broad based government ilikuweka kwa salary.
Kitu ya kwanza, siasa, kuna mtu atalipa nyumba na siasa, na siasa sio kazi. Na hiyo ndio kitu inaharibu vijana wengi ama watu wengine ambao wako kwa siasa. Hata kwa mandugu zangu ambao walikuwa na mimi kwa bunge walisahau ya kwamba siasa sio kazi. Raila Odinga anafanya siasa, but akitoka kwa siasa anaenda kwa gas. Uhuru akitoka kwa siasa anaenda kuuza maziwa. Ruto akitoka kama president anaenda kuuza kuku na mayai. Gideon akitoka kwa siasa anaenda kuuza majani. Mudavadi akitoka anaenda kuuza insurance. Sasa iko biashara ambayo nafanya apart from politics, but mimi hakuna mahali popote broad based government wameniandikia salary, hakuna. Nile naweza pata opportunity through hiyo broad based government nipate nafasi ya kufanya nayo biashara, but hakuna mtu ameniandikia salary, hakuna mtu ananilipa kwa sababu na ile kitu kazi yangu kubwa ni loyalty. Mimi napata kulipwa na loyalty, na loyalty si kwa sababu ya Ruto, ni kwa sababu ya kukuwa loyal kwa Raila Odinga na Mama Ida. Hiyo ndio sasa mahali natoa salary yangu, na juu kutoka hapo bado nakuwa loyal kwa Ruto kwa sababu Raila Odinga ameniambia nikuwe loyal kwa Ruto na kukuwa loyal kwa broad base. But personally hakuna mahali nimeandikiwa salary ama mahali napewa pesa every month kwa sababu niko kwa broad base. Hapana, mimi ni mtu mkora, mimi ni mtu mjanja. Hii Nairobi wakora ndio wana survive, ndio wanakula nyama hata katikati ya wiki, ujanja deal. Lakini mtu ameandikwa anangoja sukuma mpaka mwisho, anakula sukuma mpaka mwisho wa mwezi ndio akule nyama. Yeah.
Gaucho, kuna watu kwa mtandao wanahisi kwamba siku hizi maisha yako ni kama ilibadilika na ni kama ulivuka ile side nyingine, siku hizi hauyuko sana sana na ghetto. Na pia kuna hii swali ambayo watu wengi wamejiuliza. Juzi tulikuona ukifungua project Uasin Gishu na Farouk na ukiwa na huko kina Oscar Sudi, tunajua hiyo ndio kaunti yao. Je, unaweza clear kwa Wakenya hizo?
Kitu ya kwanza, mimi sijavuka wanageto, mimi bado ni mgeto, niko na roho ya geto. Na wacha nikwambie, every ghetto youth is a star. Ni vile tu ina depend siku gani yake itafunguka. Every ghetto youth is a star na every majority ya ghetto youth were talented. Unaona? So mimi nafaa nikuwe example kwa wanageto. Unaona ya kwamba wanageto wanasema kama huyu Gaucho alikuwa anakaa hapa Kisumu ndogo Korogocho, akatoka akuja Kaloleni M20, 29, 6, na nilikuwa nalala K9 kwa kina Sugu huko kwa store kidogo nilikuwa nalipa 400 shillings. Nikakuja nikaenda Mukuru nilikuwa nalipa nyumba 1550. Nikakuja nikakuwa mwizi wa bunduki.
Nikatoka hapo kwa watu marafiki yangu karibu watu 16, tumebaki watu wanne, wawili walifungwa maisha, mimi na mwingine tu Aviana anakaa hapa Dono hapo kwa kijiji inaitwa kwa Mola. Unaona? So wanageto lazima hii ni kama example kwa wanageto ya kwamba hata yule mtu anako ghetto Nyalenda, ako ghetto Korogocho, Dandora, Mathare, Huruma, Kayole, wapi Soweto, anajua ya kwamba kama Gaucho mwanageto mwenzetu leo anaweza vaa kaunda suit, ameenda kaa na Raila Odinga, anaweza kaa kwa platform moja na kina Faruk na kina President William Ruto, yeye je, na zingine amesoma kuliko Gaucho. So mimi nafaa niwapee ya kwamba mali yako huko, hata yeye mwenyewe anaweza kuwa juu kuliko Gaucho. So hiyo mambo ya kusema ya kwamba nimevuka ni mentality ya watu wako na wivu, ni watu wamezaliwa na Cerelac, lakini mwanageto ambaye anaenda choo mara moja kwa siku na anaenda choo ndani ya mto juu ya mawe, anafaa aone Gaucho kama example ambayo wanafaa waige, si eti kama mtu ambaye amevuka amewawacha. Unaona, kwa sababu pia nafaa niwapruvie wanageto ya kwamba mimi leo nimevaa hivi, wewe unaweza vaa kitu ingine kuniliko. Hiyo kupanda ndege inaonyesha wanageto ya kwamba hata hao pia wanaweza panda hiyo ndege, si lazima. Unajua kwa wanageto pia wanapata do, lakini wako na ile uoga ya kwamba eti ndege ni pesa mingi. Ndege iko time inakujanga mpaka ngiri 9, iko time inakuanga ngiri 10 na inafikanga ngiri 15, iko time inakuwa ni 16 mpaka 23. Unaona, so unawapea moral. Kama jana nilikuwa mwizi wa bunduki, nilikuwa naishi nyumba 1500 na nashindwa kulipa, na yeye ambao zingine analipa 3000. Jiko wanageto ambao wanalipa nyumba 5000. Sasa kulichukua mrembo wake mtoto wake kupandisha ndege hizi mjue. So mimi nafaa nikuwe moral na example kwa wanageto, na nikuwe ambassador na example kwa wanageto wengine ya kwamba unaweza toka kwa crime, unaweza toka mali unakaa uende ukue mali pengine. Yeah. Haya, hii story ya Uasin Gishu kufungua mradi, niliona watu wengi sana walinitusi, yo eti Gaucho anafungua mradi eti Kenya watu wamechanganyikiwa, watu hawajasoma ndio wanafungua mradi, anaenda kufungua mradi aje ya government na hajasoma, yeye si engineer, yeye si nini. Boss, education ni mzuri na mimi na support watu wasome, watu waende shule, but iko bahati na iko shule, iko wisdom na iko knowledge. So unaweza kuwa umesoma kuliko Gaucho but hauna favor ya Mwenyezi Mungu, unaona, wala hauna wisdom. Na tena zingine unasoma na uko na wisdom but hauna confidence, wewe mwenyewe hauna confidence na wewe mwenyewe ujiamini. So unapata wewe umesoma, lakini hata interview ukisikia watu wanaitwa interview ushaogopa ya kwamba utaanguka tu. So hiyo mentality ya kwamba mtu fulani hafai. Ukienda Spain wanaongea Kispain, wanafungua mradi na Kispain. Kwa nini tulalamiki? Kwa nini wanafungua mradi za Spain na Kispain? Ukienda Italy wanaongea Kiitaliano. Kwa nini walalamiki ya kwamba hao watu kwa nini wanafungua mradi nini? Ukienda French wanaongea Kifrench na wanafungua mradi kubwa kuliko hizi za Kenya na wanaongea Kifrench. Kwa nini tusilalamiki? Kwa nini wanafungua hizo vitu na Kifrench? Hii kitu ilitoka States ili tusiwasengenye. Kufungua mradi tu kuona soko ambayo imejengwa na hiyo soko iko watu wanaenda kuuza hapo, ni watu majority ni wale wanauza ile watajilu naita swekra ile ya kukaa chini, majority wajasoma. Inamaanisha hata wale wanaenda kufungua kwa hiyo wanaenda soko hiyo soko ni watu wamesoma peke yao, unaona? So hiyo ubaguzi, tuliweka ubaguzi ya rangi, tena tukakuja ubaguzi ya masomo, tena tukakuja ubaguzi ya class, unaona? So mimi nashukuru watu gavana wa huko na nashukuru wakaaji wa Uasin Gishu ya kwamba ku believe in me ya kwamba Gaucho pia anaweza fungua mradi, na hiyo ndio example ambayo wanageto lazima wachukue. Wale watu mama yao wanauza chang'aa, wanauza nyanya, wanauza nini, wanauza mrotina, mogasa, ya kwamba wewe mali huko kesho unaweza fungua stadium, wacha ile soko, unaweza fungua stadium na form 4 certificate, form 3 dropout, kwa sababu zingine hukupenda kukosa kumaliza shule, ni situation ilifanya hukumaliza shule, na iko mtu alimaliza na akiamuka asubuhi ni bangi, pombe na ni engineer, unaona? So utachukua engineer ambaye amekunywa pombe ajijui, uende kufungulia mradi hata ya busa, uwezekani. So mimi naweza sema ya kwamba mali vijana wako, mali wa ghetto wako na mali vijana wako, hata wale watoki ghetto, unaona, lazima mjue ya kwamba unaweza, ni kujiamini, kuamini Mwenyezi Mungu na kukua loyal kwa ile kitu tunafanya na kwa ile kitu tunaaminia. Yeah.
Na Gaucho, pia pengine Wakenya wangetaka kujua, na hili swali nataka leo uambie ukweli. Umesema kwamba vijana wajitume, Haswa wewe, watu wanashangaa Gaucho unaishi maisha kama ya mbunge, ni biashara gani unafanya? Na pia juzi tulikuona umepatana na Farouk Kibet, ulikuwa pia na gavana wa kule Uasin Gishu ambao ni hometown ya rais. Sasa watu wanafikiria pengine wewe na rais kuna deals ambazo mnapiga. Ueleza Wakenya.
Kitu ya kwanza, nimesema every ghetto youth is a star. Na kijana yote amezaliwa na shida na kula mara moja kwa siku, lazima akuwe mtu smart. Anaweza ishi hata kwa desert. Unaona, anaweza ishi mahali popote. Mtu anaishi anakula mara moja kwa siku, anaenda choo kibahati. Unaona, mtu akigonjeka anakunywa, anameza tu aspirin ama Panadol na anaamini ya kwamba ameshapona. Huyo ni mtu the moment Mungu anaanza kunini kumuinua kidogo, lazima akuwe smart sana. So mimi watu kusema naishi kama mbunge, mi naishi tu maisha nini tu, ni vile tu ukiparara watu wataongea, ukikaa poa watu wataongea, tumbo ikifura itaongea, ukikonda wataongea, watakuwa wamekupima. Unaona, mi nataka kusema ya kwamba mimi nafanya biashara ambayo biashara yangu napata through wale nafanya nao through loyalty ya Raila Odinga na Mama Ida, na at the same time kukuwa loyal bado kwa hiyo government inapata nipate watu wengine kufanya nao biashara. Unaona, sisi wote tuwezi andikwa. Unaona, na nilisemanga wakati ingine ya kwamba vitu tatu sisemangi: mali naishi, mwanamke ambao nakuwa naye kwa wife yangu ambao nakaa naye, ama ule niko naye kwa relationship, ama biashara nafanya. Hizo ni vitu mingi sana huwa si rahisi watu wajue kunihusu. Watu waongea tu kuguess kuguess, lakini hata watoto wangu nilileta tu mara moja kwa media, sikuangi mtu kunini. Hizo ni personal life ambayo nafaa. Bibi Uhuru Kenyatta watu walimjua wakati alisimama president, unaona. Bibi ya Najib Balala tulimjua Balala akijoin Pentagon, unaona. Iko watu wengi hapa watu wajaijua wao nini wao. Hata Anne Waiguru watu wanamjua bibi bwana yake kama amekuwa governor. Martha Karua sijaisikia wakimuuliza hata bwana yake na ako nako kwa national politics. So mimi nataka kusema ya kwamba mimi nafanya biashara na biashara nafanya nimepata through loyalty. Uhusiano yangu na Farouk hatujai kuwa close sana, but si mtu mbaya vile watu wanasema. Hatujai kuwa close but si mtu mbaya, but mimi ni rafiki ya watu wako kwa government, but mimi niko na urafiki na watu wako kwa government, but mimi niko loyal kwa Raila Odinga na ODM as party. So iko rafiki na iko loyalty.
Na Gaucho, tukiingia siasa kidogo, siku zinaenda kukaribia na tunajua 2027 itakuwa elections. Mipango yako ni gani? Unasimama wapi? Ni gani?
Nitasimama MP ama senator.
Wapi?
Si kusimama, nitachukua MP ama senator. Kusimama ni kujaribu. Nitasimama, nitachukua MP ama senator.
Wapi?
Natakikana Kiharu, natakikana juzi natakikana hapa Nairobi kwa place mingi kama tatu nne, natakikana bado senator. Na hiyo kwa sahii siwezi ongea mapema kwa sababu hao watu wetu wako na wivu, watakupea sumu, yeah. But time ikifika, kwa sababu sasa tukiongea ni kazi ya bure. Ni kama mtu anasema anatamani msichana baada ya secondary school, utashikwa ikipatikana umempea mimba. So kusema ya kwamba nataka uongozi na uchaguzi ni nataka nisemee mahali naweza kusimama saa hii na tuko 2025, wache ifike 2026 hapo katikati tutaongea, tutatangaza hiyo wakati, but kwa saa hii tuna defend, tunasimama na Baba Raila Odinga na tuna defend government ya William Ruto. Hiyo ndio stress tuko nayo saa hii, kudefend government ya William Ruto kwa mkono ya adui Rigathi Gachagua. Then tukishamaliza hiyo, tukifika huko mbele tutadiscuss hiyo tukivuka hiyo mwaka, but kwa saa hii ile watu wajue ya kwamba Gaucho siendi kiti sitaendea ni governor na president, but kuanzia MP, Senate hizo na women reps sitataka,
MCA, MCA, MP.
pia siko huko, kuanzia tu MP na Senate, yeah, huko nitakuwa.
Na kuja kwa pengine national politics, tuliona jana Matiang'i wamekutana na Gachagua na wakina Martha Karua kwa ile kikundi yao kwamba ni United Against Ruto. Maoni yako ni yepi, na je, unaona kwamba itakuwa itabear fruit?
First Gachagua ana behave kama msichana amepewa mimba na chali yake amemwacha, so ama amezaa sasa, anatafuta kila mwanaume kama anaweza Kiswahili anasema kudhalilisha ama kuudhi bwana yake wa zamani ya kwamba yeye bado ana move on na maisha. So hiyo ndio Gachagua. Gachagua anajaribu kuonyesha Ruto ya kwamba yeye ana move on na endelea. Sasa anafanya sasa ya haraka ya desperate, yani ya kudesperate, na amekutana na watu pia kwa njia ambayo wako desperate. Unaona, the moment unakutana unasema ya kwamba unaenda lunch na Matiang'i, eti unasema ya kwamba Matiang'i ni watu loyal, eti ni watu wako na haja na country, na sasa zile Gachagua wanaongea mambo ya uuaji ya watoto ya Gen Z. Ule mtu wako nao hapo anafaa ulizwe aliua watoto wangapi huyo Matiang'i wakati alikuwa minister of nini. Alikuwa na kiburi na upuzi na ujinga, alafu unajua ni amenona round mpaka kichwa, unaona yeye aliua mpaka Baby Pendo, hiyo hiyo haulizwi, na wanasema wanateta ya kwamba eti wanataka kuungana ili juu Ruto aliua Gen Z, hasa wamekasirika eti Ruto alitoa Gachagua kwa sababu Gachagua is a truthful person. My friend, hakuna mtu alifanya madhambi Kenya hii kuliko the late Michuki na huyo Matiang'i, unaona. So hao ni watu wako desperate. Matiang'i wakati Uhuru aliwekwa ni kama alikuwa co-president Uhuru Kenyatta. So yeye hii hasira hiyo hasira ya kukosa kazi akamangamanga US, amerudi saa hizi zile watu washakufa wamekaa mahali wana nini. Martha Karua yeye hasira yake ilianza 2000 and since Kibaki 2013 mpaka leo. Martha Karua anafanyanga tu siasa ya hasira. Yeye unaonanga anachekanga, bali kila mahali ametoa tu macho. Unaona, ukirudi kama mtu Eugene hajajisaidia, sijui hata kama kuna nyumba Nairobi. Eugene anakulia jina ya the late Wamalwa kijana. Ukitoa jina ya Eugene leo umuite Wafula, hakuna Bukusu anaweza mfuata hata moja. Hao ndio wamekaa kwa corridor mahali eti wanaamua vile wanataka kuunda serikali ya 2027. Kwani Ruto ni fala aje amuke? Mimi nimesema hao watu kama bado Raila Odinga yuko kwa hiyo tetatetio yao. Uangalie history ya Kenya, wakati Kibaki, Moi ali make sure kwamba Luos wasiungane na Matiba akawa divide. That's why Moi alirudi kwa power. Wakati Luos na Kikuyu waliungana pamoja, wakasema, Raila Odinga akasema Kibaki tosha. Hiyo ndio siku Moi alienda nyumbani. Wakati Uhuru aliungana na Ruto, wakati Ruto na Raila waliungana Kalenjin na nini, hapo ndio Raila Odinga alikuwa kwa president. Unaona? So hiyo story mnasema mnaongea sijui nini nini, hizo ni historia, hiyo ni story zenye haiko. Unaona? Na hapo ndio wakati Ruto na Raila waliungana, hiyo ndio waliuma Kibaki na around 1 million votes. Wakati Ruto aliungana na Uhuru Kenyatta ndio wakapata serikali 2013. Wakati waliungana tena na wakikuwa na Uhuru tena akafanya Uhuru akakula kiti. Wakati Kalenjin waliungana na Kikuyu ndio Ruto akapata hii election imeisha. So Luos wakiungana na Kalenjin alafu unaweka watu wengine, mtu akosea sababu ni Kalonzo, eti Martha, Eugene, sijui nani, eti Matiang'i, eti wakuje watoe Ruto kama Ruto ata maintain wako na Raila Odinga. My friend, hao watu tutawauma mapema saa 5 kamili. Nani atakuwa nani Martha Karua atakuwa nini? Na wacha nikwambie, kwa hiyo alliance pia kama watasimamisha Kalonzo, hii alliance itakuwa juu. Huwezi niambia nataka kusimamisha Matiang'i mbele ya Kalonzo ambao ni senior. Eti Matiang'i anatoka from security kutoka US, Kalonzo ameshinda tukiandamana naye na sufuria hapa, mtu mwingine anakuja ku junior nini, anakuja tena anaanza anakuwa mbele eti candidate ya mtu. So mimi nataka nikwambie hiyo group yao ni watu desperate. Gachagua wako na mimba na mimba ni ya Ruto na anatafuta kila baba yenye anaweza muoa.
Lakini Gaucho, unajua tulisema kitambo kwa tunasema kwamba hakuna mtu anaweza fanya maandamano hii Kenya kama Raila, na Gen Z wakakuja wakapita mpaka wakaingia parliament wakafanya kitu haifanyika. Na hao Gen Z, Matiang'i hakusema ni yeye anataka kusimama, ni Gen Z wanampush. In fact yeye hata hajatangaza, ni Gen Z wanampush. Wewe huoni kwamba hii ni tisho sana kwa Ruto?
Hiyo ni narrative ambayo inatengenezwa na watu wa Central. Hiyo narrative walitengenezewa Okiya Omtatah. Kwa nini hata Okiya Omtatah kwa documentary ya BBC? Si walitengenezea hata Morara ya kwamba Morara ni ndio president wao. Kwa nini sasa tena wamemtoa? Si walichukua Kalonzo wakambana naye mpaka mlima wakasema ndio kusema kwa nini Kalonzo sasa wakamtoa.
Ni narrative inatengenezwa na watu wengine, hata Matiang'i hawatasimamisha. So hiyo ni narrative. Ukisema mambo ya Gen Z, Gen Z ilikuwa combination ya tribe, na wale waliingia parliament wengi ni Gen Z wa Raila. That's why the moment Raila Odinga alisalimiana na Ruto, hiyo ndio morale na momentum ya hiyo maandamano ya Gen Z iliisha. So Raila Odinga ndiye ako na Gen Z wajinga sana kuliko hao watu wote. Hao Gen Z ingine kutoka Mount Kenya ni waoga deadly. Hey, so the moment kama ni Gen Z na hawezi sikiza Raila, si waendelee na maandamano? Kwani tayari imefungwa ama umeshikwa mkono? Why iko Raila Odinga alijoin Ruto na hiyo story ikaisha? Raila ndio mwanzo na mwisho ya shida na furaha ya Kenya. Yeah.
Na Gaucho, talking of BBC, tuliona hiyo report imereleasiwa. Wewe kama umekuwa ukiongoza, umekuwa mstari wa mbele kwa hii maandamano, hisia zako ni zipi kuona kwamba kumbe jeshi imekuwa ikitumika ili kuua watu kwa maandamano?
Siwezi pinga ya kwamba sijui na sina habari ya kwamba kama jeshi waliua ama hawakuua. Nimekwambia watu wako na wako nini, ile ni BBC, si BBC ile tunajua, ile inakujanga na media mdomo inakaa kama mdomo ya crocodile. Hii ni BBC imetoka hapa Nyeri, ingine imetoka Kiambu na pati ya Murang'a, wakatengeneza BBC yao, alafu wakatafuta mtu mwingine ambaye anaongea kizungu safi, malbino wale wako nje, wakakuja wakaambia narrative ambayo inafaa iuzwe. Mimi nauliza kama ni BBC, sisi na baba tulianza, baba alilead kampeni ya cost of living, walianza phase ya kwanza. Kama ni real BBC ambayo anataka kujua chanzo na mali hii shida ilitokea, wangesema tulianza, ambayo wangeanza na mimi na kofia red. Maandamano ilianza through Jeevanjee, then baba Kalonzo Musyoka tukakuwa nao pamoja. Kwa hiyo maandamano ya cost of living na Cherera 4 watu walikufa zaidi ya 70 something. Sijui kwa BBC hii ambayo imetoa ripoti hiyo ilikuwa mawe. Watu 70 something ilikuwa mawe, na juu ilikuwa natoka certain tribe, that's why haijawekwa kwa BBC. Naweza sema hivyo kwa sababu hao watu wanalia ya kwamba wao waliuliwa Githurai na waliuliwa na wanajeshi. Risasi ni risasi, upigwe na mwanajeshi, upigwe na polisi, hakunanga eti risasi ya mwanajeshi na risasi ya nini ya KDF. So mimi nataka kusema ya kwamba hii ni kitu imekuwa plan. Angalia hata wale wanaongea, wanachukua content creator mmoja kijana ndio wameweka hapo, wanaweka Boniface Mwangi Njoroge, wanaweka Anita Njeri ndio Anifa ndio wanatoa maoni. My friend,
Lakini Gaucho, tuliona pia MP wenyu Babu Owino kwa hiyo documentary.
MP wa Embakasi East, si, ukisema wetu, mimi ni wastarehe. Mimi siwezi nini, lakini nimesema ya kwamba kwa nini hawakuficha hata Sifuna? Sifuna alilia watu wakiuliwa, kwa nini hakuwekwa? Kwa nini hawakuweka ule mama alikuwa anasema ya kwamba don't kill our children? Kwa nini hawakumweka kama iko kwa political nini, kukuinua watu wengine politically na kurudisha watu wengine chini, alafu anaiweka hivyo ili unajua iko watu wa Mount Kenya wanapigana kura na emotions, wanafikiri Kenya mzima watapiga kura na emotions, eti wakileta hiyo. Kwani Jicho Pevu alikuwa anatoa ngapi? Kwanza Jicho Pevu alikuwa anaangalia hivi unalia, akianza kusema aje, uliona nini? Watu walikuwa wanaona hivi wanalia. Wajaluo, Waluhya, Kisii, Kalenjin na Kambas wapigangi kura na watu wa Coast na Masai wapigangi kura na emotions. Hao wameletewa hiyo kitu kubeba emotions watu wa Central, si sisi wa Kenya. Na kama wanataka kufanya nini mzuri, hiyo BBC ingeshika mpaka Matiang'i bila aliua Baby Pendo in 2013, wale waliuliwa 2022 07, watu Wajaluo waliteriwa sana Naivasha, Nakuru, ikikuja ilikuwa BBC ukweli. Juu hata sasa wakimasaji kitu bado itakuja kulipuka mbele. So hii ni ukora BBC ambayo imelipwa na kina Gachagua kukuja kujifanya kupaka government ya Ruto ni mbaya, eti ni ya uuaji, na Gachagua mwenyewe akikuwa ndio alifanya mambo mingi sana pia mabaya. So hakuna BBC hapo bwana, tuongee mambo ingine. Hizo ni ukora na utapeli.
Na